Kwa kweli nimeridhika. Maabara zetu zinafanya kazi kubwa sana, na nyinyi wanahabari wenyewe mmeona kwamba tuwahakikishie Watanzania kwamba bidhaa zote wanazotumia zimekuwa zimeangaliwa na zimethibitishwa ubora wake. Hivyo niwahakikishie Watanzania bado wapo salama. Lakini kwa zile bidhaa ambazo wajanja wachache wanazipitisha kwa mgongo wa nyuma, basi tunaendelea na taasisi zetu zingine kuwadhibiti na kuhakikisha vigezo vyote vya bidhaa kuwa bora zinapata udhibiti kupitia TBS. Hapa TBS kumefanyika uwekezaji mkubwa sana. Nimeona mashine moja tu ndogo ukiangalia hivi kina karibia milioni 500, na mnaona wenyewe tumezunguka maabara hizi zipo zaidi ya 12, na ni uwekezaji mkubwa sana umefanyika na serikali kupitia TBS. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba wako salama kwa bidhaa wanazozitumia, na sisi kama TBS tutaendelea kufanya ukaguzi wa bidhaa mbalimbali zinazotoka nje na zinazozalishwa ndani ya nchi ili kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama katika bidhaa wanazotumia.
Wajasiriamali wadogo tunawasaidia kwa kiwango kikubwa, kama ambavyo Mheshimiwa Katibu Mkuu amesema, na sisi zaidi, mbali ya kujithibitisha, tunawapa mafunzo na kushirikiana na taasisi zingine kama SIDO, wanahakikiwa na kujengewa uwezo wa kitaalamu. Wakija TBS basi tunathibitisha ubora wa bidhaa zao, lakini pia ikihitajika tunafanyaga on-site coaching kwamba unazalisha bidhaa gani, basi tutamfundisha, lakini pia ana changamoto gani, tutamsaidia aweze kufikia kule. Kwa wazalishaji wadogo, kwa maana wajasiriamali, ni tunawalea na hapa TBS wanalelewa na kuhakikisha basi wanakuwa na bidhaa zao zinapoenda sokoni zinaenda zikiwa zina ubora, kwa sababu wakienda sokoni hawaendi kufanya majaribio, wanaenda kufanya biashara, lakini wafanye biashara ambayo wataendelea kumlinda Mtanzania na yule mlaji wake aendelee kuwa salama.